Karibu sana kwenye Sports Update ya Game On TZ. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka Tanzania. Karibu sana tuzungumze habari za kimichezo yaliyojiri siku ya leo ikiwa ni Oktoba 14 ya mwaka 2025. Kumbukizi kwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo ni siku ambayo kumbukizi imeweza kukumbuka kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya kwanza kabisa Mheshimiwa hayati Julius Kambarage Nyerere. Ilikuwa siku ya leo Oktoba 14. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tayari kimeshaweza kusafiri mpaka kule nchini Eswatini kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi kuelekea mchezo wa mkondo wa kwanza klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo huo utaenda kupigwa Oktoba 19 mwaka 2025. Rais wa heshima na mwekezaji wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Dewji leo amefanya mazungumzo na wachezaji wote kabla hawajaweza kusafiri kuondoka huko nchini Eswatini. Moja kati ya kauli ambayo Mo Dewji aliyoweza kuizungumza baada ya kuzungumza na benchi la ufundi na wachezaji kwa jumla, ameweza kuweka ahadi nzuri kwa mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania, hususan kwa wachezaji wa klabu hiyo. Mo Dewji amewaambia wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuelekea katika mchezo huo wa mkondo wa kwanza kombe la klabu bingwa barani Afrika, kama Simba itashinda ama kufuzu katika hatua ya makundi michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, ameweza kuweka shilingi milioni 150 kwa ajili ya kuwapa hamasa wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Mo Dewji amesema hayo baada tu ya kuweza kukutana na wachezaji na benchi la ufundi. Ameweza kuzungumza pamoja na kocha Dimitar Pantev tangu pale tu ambapo alipoweza kuweza kutangazwa kwenye klabu hiyo ya Simba. Mo Dewji hakuweza kupata nafasi ya kuzungumza na kocha huyo Dimitar Pantev. Mo Dewji amesema hayo tu na baada tu ya kukutana na wachezaji pamoja na nahodha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Sports Club Tanzania Shomari Kapombe, na kuweza kuweka ahadi ya shilingi milioni 150 kwa ajili ya kuwafanya wachezaji kuweka hamasa, kuwatengenezea morali kuelekea katika mchezo huo. Mo Dewji amesema hivyo si tu kupata ushindi katika mchezo wa mkondo wa kwanza, safari ambao wao watakapoenda kuelekea huko nchini Eswatini. Yeye amesema kwamba Simba inatakiwa kufuzu kuingia katika hatua ya makundi na si tu kumfunga Eswatini huko nchini kwao Eswatini. Mo Dewji amesema kwamba anachokihitaji kwa hivi sasa wachezaji pamoja na benchi la ufundi ni kwenda kukitekeleza kuweza kupata ushindi mzuri na kuelekea katika hatua ya klabu bingwa barani Afrika, hatua ya makundi. Huko pia ameeleza hivyo kwa maana kwamba mchezaji ambaye atakayeweza kuifungia goli klabu hiyo ya Simba mkondo wa kwanza ama mkondo wa pili, mchezo ambao utaupigwa Oktoba 19 na mchezo wa mkondo wa pili utapigwa hapa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezaji atakayepata kuipatia goli la kuongoza klabu hiyo ya Simba Sports Club Tanzania, ama mchezaji atakayeweza kufunga goli kuelekea katika michezo hiyo miwili ya mkondo wa kwanza ambao mchezo utapigwa kule nchini Eswatini na mchezo wa pili utapigwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mo Dewji ameyasema hayo tu, mchezaji ambaye atakayeweza kuipatia goli ama goli la ushindi klabu yake Simba, basi na yeye atapata shilingi nzuri kweli kweli, huku akiwapa motisha kwa wachezaji. Na yule ambaye atakayeweza kutoa pasi ama asisti kuelekea katika michezo hiyo miwili na kuweza kuifanya klabu hiyo ya Simba kufika ama kufuzu katika hatua ya makundi, basi huyo aliyeweza kutoa pasi ama kutoa asisti, basi na yeye anaweza kupata fedha ili kuwafanya wachezaji kuwa na morali, kuwatengenezea motisha. Huko pia ametoa pendekezo kwa kocha Dimitar Pantev, amesema kwamba sisi matumaini yote ya wanasimba pamoja na wadau wa soka nchini Tanzania yapo kwa upande wako. Wewe ndiye ambaye utakayeenda kuiongoza klabu hiyo ya Simba, na wewe ambaye matumaini makubwa yapo kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi yapo chini ya kocha Dimitar Pantev. Kikosi cha wekundu Msimbazi Simba kimejiandaa vizuri, huku pia kocha Dimitar Pantev ameweza kuwaomba ama kuwaahidi mashabiki wa klabu hiyo ya Simba, huku akisema kwamba Tunafahamu tunakwenda katika mchezo mgumu dhidi ya Nsingizini huko nchini Eswatini. Tunajua wamejiandaa vizuri, lakini pia morali ya wachezaji ndiyo kitu pekee ambacho kitakachoweza kuwafanya ama kuwatengenezea nguvu pamoja na uweledi kwenda kupata matokeo katika mchezo huo. Tunajua wachezaji timu pinzani ambao tunaoenda kucheza nayo wao pia wamejiandaa vizuri, huku katika taifa lao ligi iliweza kusimama kuweza kuapisha michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Huku Dimitar Pantev ameeleza kwamba yule ambaye aliyeweza kujituma katika uwanja wa mazoezi ndiye ambaye anaweza kujihakikishia kupata namba kuelekea katika michezo hiyo miwili ya kuelekea katika hatua ya makundi. Dimitar Pantev amemaliza kwa kusema kwamba tunajua mtihani uliokuwa mbele yetu, lakini pia dua na sala kwa Watanzania watakaoweza kubaki huku nchini kwetu, basi hao ndio ambao watakaoenda kuiombea klabu yao ya Simba. Mbali tu na dua, lakini maandalizi tuliyoweza kuyafanya katika uwanja wa mazoezi, hakika kabisa mazoezi yameenda vizuri, maandalizi yamekwenda vizuri. Hapa kinachosubiriwa ni siku tu ya Oktoba 19 Simba itakapoingia dimbani kwenda kumvaa Nsingizini hapo nchini Eswatini. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tayari kimeshaweza kusafiri huko nchini Eswatini, lakini pia nahodha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Sports Club Tanzania Shomari Kapombe Baba Esther, lakini pia amewaambia wachezaji wake, amezungumza kwa niaba ya wachezaji wenzie, huku pia akiwaomba Watanzania wale ambao wanaoishi nchini Eswatini waendelee kujitokeza kwa wingi katika taifa hilo la Eswatini, kwani wao ndiyo kitu pekee cha kuweza kwenda kuwapa sapoti. Pale nchini Botswana Simba alielekea kucheza dhidi ya Gaborone, lakini pia Watanzania waliokuwa wakiishi pale nchini Botswana waliweza kufika katika uwanja huo wa Francisco hapo nchini Botswana. Watanzania wanaoishi nchini Eswatini, kwa niaba ya kapteni ama nahodha wa kikosi hiko cha Simba Sports Club Shomari Kapombe Baba Esther, amewaomba Watanzania wanaoishi nchini Eswatini wajitokeze haraka iwezekanavyo kwenda uwanjani kuisapoti klabu yao ya Simba Sports Club itakapoingia dimbani Oktoba 19 katika dimba huko nchini Eswatini. Hii ni Game On, mimi naitwa Mpekuzi.com. Mchezaji atakayepata kuipatia goli la kuongoza klabu hiyo ya Simba Sports Club Tanzania, ama mchezaji atakayeweza kufunga goli kuelekea katika michezo hiyo miwili ya mkondo wa kwanza ambao mchezo utapigwa kule nchini Eswatini na mchezo wa pili utapigwa hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mo Dewji ameyasema hayo tu, mchezaji ambaye atakayeweza kuipatia goli ama goli la ushindi klabu yake Simba, basi na yeye atapata shilingi nzuri kweli kweli, huku akiwapa motisha kwa wachezaji. Na yule ambaye atakayeweza kutoa pasi ama asisti kuelekea katika michezo hiyo miwili na kuweza kuifanya klabu hiyo ya Simba kufika ama kufuzu katika hatua ya makundi, basi huyo aliyeweza kutoa pasi ama kutoa asisti, basi na yeye anaweza kupata fedha ili kuwafanya wachezaji kuwa na morali, kuwatengenezea motisha. Huko pia ametoa pendekezo kwa kocha Dimitar Pantev, amesema kwamba sisi matumaini yote ya wanasimba pamoja na wadau wa soka nchini Tanzania yapo kwa upande wako. Wewe ndiye ambaye utakayeenda kuiongoza klabu hiyo ya Simba, na wewe ambaye matumaini makubwa yapo kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi yapo chini ya kocha Dimitar Pantev. Kikosi cha wekundu Msimbazi Simba kimejiandaa vizuri, huku pia kocha Dimitar Pantev ameweza kuwaomba ama kuwaahidi mashabiki wa klabu hiyo ya Simba, huku akisema kwamba tunafahamu tunakwenda katika mchezo mgumu dhidi ya Nsingizini huko nchini Eswatini. Tunajua wamejiandaa vizuri, lakini pia morali ya wachezaji ndiyo kitu pekee ambacho kitakachoweza kuwafanya ama kuwatengenezea nguvu pamoja na uweledi kwenda kupata matokeo katika mchezo huo. Tunajua wachezaji timu pinzani ambao tunaoenda kucheza nayo wao pia wamejiandaa vizuri, huku katika taifa lao ligi iliweza kusimama kuweza kuapisha michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Huku Dimitar Pantev ameeleza kwamba yule ambaye aliyeweza kujituma katika uwanja wa mazoezi ndiye ambaye anaweza kujihakikishia kupata namba kuelekea katika michezo hiyo miwili ya kuelekea katika hatua ya makundi. Dimitar Pantev amemaliza kwa kusema kwamba tunajua mtihani uliokuwa mbele yetu, lakini pia dua na sala kwa Watanzania watakaoweza kubaki huku nchini kwetu, basi hao ndio ambao watakaoenda kuiombea klabu yao ya Simba. Mbali tu na dua, lakini maandalizi tuliyoweza kuyafanya katika uwanja wa mazoezi, hakika kabisa mazoezi yameenda vizuri, maandalizi yamekwenda vizuri. Hapa kinachosubiriwa ni siku tu ya Oktoba 19 Simba itakapoingia dimbani kwenda kumvaa Nsingizini hapo nchini Eswatini. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tayari kimeshaweza kusafiri huko nchini Eswatini, lakini pia nahodha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Sports Club Tanzania Shomari Kapombe Baba Esther, lakini pia amewaambia wachezaji wake, amezungumza kwa niaba ya wachezaji wenzie, huku pia akiwaomba Watanzania wale ambao wanaoishi nchini Eswatini waendelee kujitokeza kwa wingi katika taifa hilo la Eswatini, kwani wao ndiyo kitu pekee cha kuweza kwenda kuwapa sapoti. Pale nchini Botswana Simba alielekea kucheza dhidi ya Gaborone, lakini pia Watanzania waliokuwa wakiishi pale nchini Botswana waliweza kufika katika uwanja huo wa Francisco hapo nchini Botswana. Watanzania wanaoishi nchini Eswatini, kwa niaba ya kapteni ama nahodha wa kikosi hiko cha Simba Sports Club Shomari Kapombe Baba Esther, amewaomba Watanzania wanaoishi nchini Eswatini wajitokeze haraka iwezekanavyo kwenda uwanjani kuisapoti klabu yao ya Simba Sports Club itakapoingia dimbani Oktoba 19 katika dimba huko nchini Eswatini. Hii ni Game On, mimi naitwa Mpekuzi.com. Pata matokeo katika mchezo huo. Tunajua wachezaji timu pinzani ambao tunaoenda kucheza nayo wao pia wamejiandaa vizuri, huku katika taifa lao ligi iliweza kusimama kuweza kuapisha michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, huku Dimitar Pantev ameeleza kwamba yule ambaye aliyeweza kujituma katika uwanja wa mazoezi ndiye ambaye anaweza kujihakikishia kupata namba kuelekea katika michezo hiyo miwili ya kuelekea katika hatua ya makundi. Dimitar Pantev amemaliza kwa kusema kwamba tunajua mtihani uliokuwa mbele yetu, lakini pia dua na sala kwa Watanzania watakaoweza kubaki huku nchini kwetu, basi hao ndio ambao watakaoenda kuiombea klabu yao ya Simba. Mbali tu na dua, lakini maandalizi tuliyoweza kuyafanya katika uwanja wa mazoezi, hakika kabisa mazoezi yameenda vizuri, maandalizi yamekwenda vizuri. Hapa kinachosubiriwa ni siku tu ya Oktoba 19 Simba itakapoingia dimbani kwenda kumvaa Nsingizini hapo nchini Eswatini. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tayari kimeshaweza kusafiri huko nchini Eswatini, lakini pia nahodha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Sports Club Tanzania Shomari Kapombe Baba Esther, lakini pia amewaambia wachezaji wake, amezungumza kwa niaba ya wachezaji wenzie, huku pia akiwaomba Watanzania wale ambao wanaoishi nchini Eswatini waendelee kujitokeza kwa wingi katika taifa hilo la Eswatini, kwani wao ndiyo kitu pekee cha kuweza kwenda kuwapa sapoti. Pale nchini Botswana Simba alielekea kucheza dhidi ya Gaborone, lakini pia Watanzania waliokuwa wakiishi pale nchini Botswana waliweza kufika katika uwanja huo wa Francisco hapo nchini Botswana. Watanzania wanaoishi nchini Eswatini, kwa niaba ya kapteni ama nahodha wa kikosi hiko cha Simba Sports Club Shomari Kapombe Baba Esther, amewaomba Watanzania wanaoishi nchini Eswatini wajitokeze haraka iwezekanavyo kwenda uwanjani kuisapoti klabu yao ya Simba Sports Club itakapoingia dimbani Oktoba 19 katika dimba huko nchini Eswatini. Hii ni Game On, mimi naitwa Mpekuzi.com. Kinachosubiriwa ni siku tu ya Oktoba 19 Simba itakapoingia dimbani kwenda kumvaa Nsingizini hapo nchini Eswatini. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tayari kimeshaweza kusafiri huko nchini Eswatini, lakini pia nahodha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Sports Club Tanzania Shomari Kapombe Baba Esther, lakini pia amewaambia wachezaji wake, amezungumza kwa niaba ya wachezaji wenzie, huku pia akiwaomba Watanzania wale ambao wanaoishi nchini Eswatini waendelee kujitokeza kwa wingi katika taifa hilo la Eswatini, kwani wao ndiyo kitu pekee cha kuweza kwenda kuwapa sapoti. Pale nchini Botswana Simba alielekea kucheza dhidi ya Gaborone, lakini pia Watanzania waliokuwa wakiishi pale nchini Botswana Waliweza kufika katika uwanja huo wa Francisco hapo nchini Botswana. Watanzania wanaoishi nchini Eswatini, kwa niaba ya kapteni ama nahodha wa kikosi hiko cha Simba Sports Club Shomari Kapombe Baba Esther, amewaomba Watanzania wanaoishi nchini Eswatini wajitokeze haraka iwezekanavyo kwenda uwanjani kuisapoti klabu yao ya Simba Sports Club itakapoingia dimbani Oktoba 19 katika dimba huko nchini Eswatini. Hii ni Game On, mimi naitwa Mpekuzi.com.